حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kwa kuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, afdalu yawmin tala'at fihi shams yawmul jumaa, yawmun khuliqa fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha. Siku bora ambayo inachomozewa na jua katika siku za Jumaa, siku za wiki, basi siku bora ni siku ya leo, ni siku ya Ijumaa. Na hii siku ya Ijumaa ndiyo siku aloumbwa Sayyidina Adam Abul Bashar. Na siku hii ya Ijumaa kwa utukufu wake ndio siku aliingizwa peponi, na kwa bahati mbaya malasafi shadid pia alitolewa peponi siku ya Ijumaa. Wala taqumu saa illa yaumul jumaa, hata kiyama hakitosimama isipokuwa Ijumaa, japo haijulikani ni Ijumaa ipi. Nabii Allah Adam alipata heshima ya ilmu mpaka malaikazi Mwenyezi Mungu akawaambia usjudu li Adama, mpeni heshima ya kumsujudia Adam alayhi salam. Lakini pia akaingizwa paradise, akaingizwa peponi, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya waja wema. Anasema katika hadithi Qudus, laqad a'dadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at, nimeandaa kwa ajili ya waja wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi pepo ambayo macho hayajawahi kuona uzuri wake. Tumesafiri, waliobahatika kwenda Dubai, angalia ilivyojengeka Dubai, waliokwenda Thailand, waliokwenda China, waliokwenda Ulaya, mazuri yote haiyumkiniki ukafanya tashbihi na pepo. Pepo ni pepo tu. Basi Mwenyezi Mungu anasema huko nimeweka macho hayajawahi kuona uzuri wake, wala udhunun sami'at. Tumesikia mazuri mengi, lakini anasema hakuna sikio lilishai kusikia mambo yake pepo. Wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika moyo wa mtu hata hisia tu. Yani vile unavyojihisi, kuna baadhi ya mawazo ukisafiri nayo unasikia raha kidogo, lakini hujawahi kuwaza wala kupitika moyoni.
Mwenyezi Mungu kaandaa sehemu ya neema kama hii, na ndio maana sehemu nyingi, inna lilmuttaqina mafaza, innal muttaqina mafaza, wana wa mchao Mwenyezi Mungu pahala pa kufuzu kabisa. Alipoingia peponi baba yetu Adam akaambia, shuf anharun min asalin musaffa, hapa kuna mito ya asali safi, haina haja kung'atwa na nyuki. Njoo uone mito ya asali, sio vibuyu vya asali. Anharun, mito na si mto mmoja. Lakini hapa kuna anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, lakini hapo hapo kuna maziwa si mtindi. Njoo unywe, ukichoka pengine ukaogelea kabisa. Lakini wanharun min khamratin ladhatin lisharibin, lakini kuna mvinyo, kuna pombe njema, khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Iko pombe ambayo la yusaddauna anha wala yunzifun, haiumizi kichwa, haitoleshi akili. Lakini si hivi, kuna thamarati. Ulama sira anasema alivyoanza kutiwa roho mzee Adam, fafataha ainaihi, alifungua macho yake mawili, faraa thimarul janna, akaona matunda mbalimbali ya peponi mazuri, fashtahaha fatumia ilaiha, akayatamani na akaanza kufanya tamaa kwenda. Na kila anayeingia peponi hunadiwa haya, ya sakini aljinan, watu wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tamradhu abada, hapa hakuna kuumwa, iko afya. Inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan, ay la tahram, kuna ujana hakuna uzee. Inna lakum an tahyu fala tamutu abadan, huko kuna uhai hakuna umauti. Mzee Adamu akaingia akaenjoy, kala nyama za ndege, lakini akaonekana mutawahishan. Pamoja na pepo yote hiyo, akaonekana mzee Adam ni mpweke, amejaa loneliness. Mwenyezi Mungu akampa usingizi kidogo, ile kuamka, kushotoni mwake katika mbavu zake kumepasuka imraa zaujatun mar'iya, akatokea mwanamke mweupe, kimo chake mzuri, haijai kupatikana katika dunia, Sayyida Hawa umm al-bashar. Ndugu zangu Waislamu, wanawake ni wazuri, ni wazuri sana wanawake. Kila mwanamke ana viungo 99 vya kutusisimua sisi. Wanawake ni wazuri, wana viungo 99, na viungo vitatu vinazidia viungo vyote mwilini, na kiungo namba moja ambacho kinapita viungo vyote katika mwili wa mwanamke si uso, uso bado, thadiyaiha, kifua cha mwanamke. Ndio maana wanawake wa peponi hawazai kupata uhakika wa vifua. Sawadu a'dham, kundi kubwa la wababa wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo 99% wanapotizama watizama wanawake vifua. Ndio maana mwanamke mdogo mdogo miaka 18 under 18 ana mvuto kwa wanaume kuliko mtu mzima. Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walmusawwama walan'am walharth. Lakini zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wababa wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, wana tamaa ambazo sisi tunapenda, na kuna faida, si kwamba hakuna faida. TV tunaipenda, gari tunaipenda, lakini mwanamke anashindia vyote. Katika vitu ambavyo macho yako yanapenda kutizama, hakuna kitu ambacho kinakufurahisha kama kiumbe mwanamke kabisa.
Mpaka peponi. Sayyidina Adam kapewa kila kitu. Alivyopewa kila kitu na Rabbul Izza, akaumbiwa mwenza wake, akashangaa, akamuuliza walima khuliqti, wewe dada, kwa nini umeumbwa? Kwa nini umeletwa hapa? Mimi kila kitu ninacho. Na yeye akamjibu asema litaskunu ilayya, wewe bado barobaro, kweli pesa unazo, kweli majumba unayo, lakini huna utulivu wewe mzee. Pepo ni sawa na chakula, lakini chakula hata iwe biriani tamu kiasi gani, ikikosa chumvi naondoka maana. Kwa hiyo nimeletwa mimi niwe anisa, niwe muunisa, niwe kitulizo chako. Sijui mkeo ni kitulizo chako au ni presha yako, na sukari inapanda na vipimo unatembea navyo, si lengo hilo. Anisa, kitulizo. Lakini pia wajalisa, nikae na wewe. Nyumba hata iwe nzuri kiasi gani haina raha kama hakuna mwanamke kabisa. Hata gari umenunua leo, raha ya gari, uendeshe gari, pembeni wanasema kuna mtoto mkali, inaleta maana. Hata gari kama itapita nzuri, akawa anaendesha bosi fulani, tajiri fulani, kaka fulani, ambaye umemwona yenyewe sema mwamba yule, lakini aendeshe mwanamke ndani yake, ile gari inaongezeka uzuri mara mbili. Umemwona, afu mdada tu, hata aendeshe RAV4 chakavu, mwanamke bwana anaendesha, umemkuta anapita na gari yake, kuonesha mwanamke ni bidhaa ghali kabisa. Lakini sharika, awe mtu wa kushirikiana na wewe katika maisha. Pesa tafuta wewe, mpe mke wako azihesabu. Kwa hiyo ikaonekana raha ya pepo, utimilifu wake apatikane mwanamke. Lakini pia alivyokuja ulimwenguni, maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu aliiumba dunia kwa ajili ya huyo huyo mwanaume. Akaona mwanaume hatopata utulivu isipokuwa ampate mwanamke. Nisikilizeni maneno haya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi, min yufidu tab'idh, miongoni mwa ishara za Allah, miongoni mwa alama mjue Allah, kumbe Allah yupo. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukumbieni wenza wenu, ni kukumbieni wake zenu. Kwa nini kawaumba? Litaskunu ilaiha. Hii aya hii utaenda kwa shekhe wako, hapa hatuna muda wa kuichambua, mwambie akuchambulie kipande hichi tu. Litaskunu ilaiha, hapa tu Mwenyezi Mungu kawaumba wanawake, litaskunu ilaiha, ili mimi na wewe tupate utulivu kutokamana na wao. Utulivu unatokamana na wanawake. Sasa hii aya ukiichambua, litaskunu, dhamiri iliyokuja inataka kutuonesha kana kwamba utulivu haupatikani kwa sababu yule mkeo ni mrefu, kwa sababu mwanamke ni mweupe, kwa sababu mwanamke ni mzuri. La, hauji utulivu hapo. Na ukifanya research leo, kwanza wanawake wazuri wengi hawaolewi, hilo la kwanza. La pili, wanawake wengi wazuri na warembo ndo wanatupelekesha kweli kweli, ndo wanatusababisha tuishi maisha ya ajabu na maradhi. Sasa utulivu unapatikana wapi kwa wanawake? Haya maneno litaskunu ilaiha, inaonekana kuna baadhi ya vitu mke wako akivifanya ndo wewe utapata utulivu. Kuna vitu akiviswitch on tu utapata utulivu mkubwa sana, na utaiona hii dunia umepewa wewe ndugu yangu Muislamu. Lakini pia akifunga ule utulivu utateseka ajabu, utazeeka mapema. Nabii Allah Ayub pamoja na kuumwa kote alayhi salam aliomba dua tatu. Miongoni mwa dua zake akasema, ewe Mola Karimu, wewe usinipe mali, alafu ukammilikisha mwingine juu ya mali yangu. Nimetafuta mali yangu kwa shida, mara nakufa, anakuja mke wangu anaolewa, alafu watu wanaanza kutesa na mali zangu, hata watoto wangu hawapati tena nafasi. Mtu anamiliki miliki mali yangu tu. Hii dua muhimu na we iombe. Lakini dua ya pili, usinipe watoto wao ndo wakawa baba zangu. Wako wazee wanaogopa watoto wao. Mtoto ukimpiga naye ataka kupigana nawe, na mara nyingine mnapigana kabisa, anakuzeesha. Lakini dua nyingine muhimu akasema, ya Rabbi, usinipe mke, huyu mke akantoa mvi kabla ya umri wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wametolewa mvi kwa sababu ya wake zao. Ndio pale Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Baadhi ya wake zenu ni maadui zenu, lakini si wote jamanini, baadhi wengine ni marafiki zetu, wengine ni vipande katika maisha yetu, wengine hatuwezi kuishi bila ya wao. Sasa nataka leo kila mmoja leo tumpe zawadi katika Ijumaa ya leo Muislamu, hiyo ndoa yake inaomchakaza, hiyo ndoa yake iliyoharibika ikawe mpya, kama alivyotangaza Imam hutuba ya leo, sifa tano za mwanaume kumfanyia mkewe. Hizi ni sifa ghali kabisa. Hizi sifa ukizibeba umeweza, umefanikiwa fi dunya wal akhirah, kwa sababu kuwaridhisha wanawake ni jambo la wajib, lakini pia wana mafungamano makubwa sana na maisha yetu kwenda mbele. Research ya Kiislamu huonesha watu hufanikiwa baada ya kuoa. Ndoa yako unajivunia au unavumilia? Kama ndoa yako unajivunia, haya ninayoyakupa sasa hivi yasikilize. Hata kama umeoa juzi utapata faida, hata ulikuwa mzee utapata faida. Lakini kama ndoa yako unavumilia, basi kuvumilia kuisha leo kwa habari hizi nitakazokueleza. Sisi ni wanaume, lazima tupeane mambo ya kiume katika mimbari tukufu ya Mtume Muhammad, na pengine ikawa baraka ya kubadilisha nyumba, kwa sababu yamezungumzwa ndani ya Ijumaa, ndani ya khutba. Ndoa ni jambo kubwa kabisa. Wanasema wataalamu, mwanamke ukimuonesha mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake. Mwanamke ukimuonesha mapenzi utapata kila kitu. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni mambo mengi ndani yake, na wanawake ndo wanaoyahitaji kwa kasi. Sasa wanawachuoni wanasema wanawake wametofautiana sifa wanazozipenda kwa wanaume. Wako baadhi ya wanawake wanampenda mwanaume mbaya mweusi ti, yeye ndo anampenda. Wako wengine wanapenda wanaume mahensam, ndo wanaowapenda, kama tulivyoona katika suratu Yusuf, qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Walimpenda Sayyidina Yusuf, waqata'na aydiyahun, na wakakatakata mikono yao kwa sababu alikuwa very handsome, alikuwa mzuri ajabu, walimpenda. Hata kuitwa Yusuf, kalimatu mushtaqun ala al-asafa bijamali. Hata ile ukisema Yusuf, ilo neno ni ile ya asaf, yani uzuri uloje, manake ndio hivi, alikuwa mzuri kupitiliza. Kwa hiyo pia ukiwa mzuri ni hatari. Kuna wanawake wanapenda watu wenye ilmu, kuna wanawake wanapenda watu waliotuna vifua, lakini wanawachuoni wetu wanasema hizi sifa tano kila mwanamke anazipenda. Hizi sifa tano wallahi kila mwanamke anazipenda. Na mwanamke awe atakavyokuwa, awe mkorofi, hizi ukizifanya bila ya uchoyo atakupenda kiama. Kafanya leo ndugu yangu Muislamu. Wanasema sifa ya kwanza kabisa, latifun. Wanawake wanampenda mwanaume latifun wa atifun, Mwanaume romantic, wanampenda mwanaume mpole, wanampenda mwanaume anayeambizika, wanampenda mwanaume anayemsikiliza. Romantic. Uromantiki utaupataje? Ichukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi: tahadu watahabu, tahadu tahabu watasafahu. Jambo la mwanzo tahadu, ndo romantiki wenyewe. Peaneni zawadi. Ukirudi nyumbani usikubali mikono mitupu, wallahi usikubali kabisa. Tafuta perfume, tafuta bangili, tafuta machungwa, mtafutie kijikanga, rudi nacho nyumbani. Hadia, zawadi inafungua moyo kwa asilimia kubwa sana. Hili ndio la mwanzo, peaneni zawadi. La pili, watahabu, pendaneni, pendaneni. Kumpenda mkeo, ukirudi nyumbani mpe salamu, halafu mfanyie uchawi wa halali. Uchawi wa halali ni upi? Kumtabasamia. Kutabasamu ni jambo kubwa, mpaka Mtume kalitia sehemu ya ibada. Mtume alikuwa mumbasitul wajhi, mubtasimun, mkunjufu wa uso muda wote, mwenye kutabasamu. Ukirudi nyumbani mtabasamie mkeo. Unajua kwa nini tunaisha ni uchawi wa halali? Kwa sababu ukimtabasamia mtu bila kujua, hajui kwa nini umetabasamu, unaona automatically naye anaanza kutabasamu. Lakini ukirudi tayari sura umeikunja, watu wanasoma kitu kutoka kwako. Hata kama umechoka, ukifika pale toa tabasamu kubwa kabisa. Angalia mimi nikitoka hapo, nikikutana na yote tu yule kapenda hutuba atanipa mkono, cha mwanzo anaanza kutabasamu na mimi natabasamu. Ashe, mashallah, mimi mashallah. Haya, nikiulizwa mimi nitatabasamu, mimi katabasamu yeye na mimi natabasamu. Sasa kwa mkeo zaidi unaingia umenuna, toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Hata kama mambo si mazuri, toa tabasamu. Alafu pia umpe mkono mke wako, alafu pia umhug, umkumbatie, umpige haya makamama. Mnajua kumbatizi la baba lina vitamins, lina vitamini nyingi sana. Ndio maana baba itakiwa per day, kila siku amkumbatie mtoto wake mara mbili. Kumbatizi la baba ni tiba. Tena wataalamu wa afya wanasema umkumbatie mtoto mpaka atakapofika umri wa miaka 12, unamtibu akili yake. Kwa hiyo kumbatizi linaleta sakan, utulivu mkubwa kwa mwanamke, mkumbatie. Kwa hiyo sifa ya mwanzo, wanawake wanampenda mwanaume romantic. Wewe unayafanya haya? Yafanye uone hivi sasa, na hakuna cha kusema tushakuwa watu wazima. Mtume alivyokuwa mtu mzima, angalia different ya umri wake na Saida Aisha. Nitajieni mke mmoja tu wa Mtume alikuwa akidai sana talaka. Mashehe wa leo mbona mnadaiwa? Afu nyie eti ndio kopi ya Mtume kweli? Maamuma wa leo mbona mnadaiwa kweli? Ndio mko kigezo na Mtume? Sunna zenyewe ndio hizi. Au niambieni mke mmoja tu alikuwa hampendi Mtume, ila ukisoma historia kila mmoja alikuwa amekufa ameoza kwa Mtume Muhammad. Hizo ndio habari. Na huyo ndio mwanaume. Itakiwa mwanaume useme mimi ndo kiboko ya wanawake, hao wanawake wote kiboko yao ndo mimi. Hapa mambo kushindana, kutekeleza mapenzi kwa wake zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu sio mawaidha kama haya maneno mengi, ni yule mzuri kwa mke wake nyumbani. Mpaka akasema akmalul mu'minina imana, mtu mwenye imani kamili ni yule mtu ambaye tabia yake nzuri, wa altafahum bi ahli, ni mpole, latifun, wa altafahum bi ahli, ni latifun, ni mpole, ni mnyenyekevu kwa familia yake nyumbani. Unyenyekevu haufanani na kuwatia makonzi na kuwapiga. Tena mara nyingine unapigana kama na mwanaume mwenzio. Unapiganaje na mwanamke ndugu yangu Muislamu? Huwezi kupigana na mwanamke. Mwanamke nkubembelezwa. Sifa ya mwanzo chukua latifu. Sifa ya pili ambayo wanawake wanapenda, karimun, wanampenda sakhiyun, mwanaume mkarimu, mwanaume si bakhili, Mwanaume mfuko usikushinde kwa mkeo. Wanawake wanampenda mwanaume ambaye akitoa fedha ya chakula na mazagazaga. Yani historia ilivyo, wanawake sifa yao wamekaa kwa ajili ya kupewa. Ndio maana wengi maskini wanaziniwa kwa sababu ya kuhonga, na kuna watu wanahonga balaa, na wewe miongoni mwao, Mungu akusamehe. Kwa michepuko umetoa zaidi kuliko kwa mkeo. Mkeo akikuomba 20,000 tu kesi, kule unatoa laki nzima, hata hujihurumii, mpaka unajisachi namna kama hii. Inakuwaje Muislamu? Mpe mkeo. Sio leo tunapika nini? Leo tunapika chipsi, hii hapa ya tomato, hii hapa, hata imebakia shilingi 10 unaitaka irudi. Wanawake wote tusidanganyane, wanampenda mwanaume karimu, mkarimu, mtoaji. Sio mwanamke, hata sisi wanaume hapa msikitini, kama kuna mtu hujamuomba kakupa, ukimuomba hakunyimi, anakupa, mtampenda, mtamheshimu. Hata kama yeye si shekhe si nani, akionekana yuko nyuma, mpisheni mzee aje asali hapa, si mtoaji? Mtoaji. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume karimu. Sifa ya tatu, wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, na ndio Uislamu wenyewe. Wanawake hawampendi mwanaume mchafu, wanampenda mwanaume msafi, wanampenda mwanaume anayejua kujiweka. Tengeneza brother ndevu zako vizuri, tengeneza kola yako, usivae nguo, piga pasi, hata kama ni kanzu ya zamani. Nywele zisiwe tim tim, jiweke vizuri, piga mswaki wako vizuri. Mwanamke ataka ukimkumbatia namna kama hii, huku kwenye ukola wa shati huku anasikia perfume inanukia. Wanawake wanapenda sana mambo kama haya. Haya yafanye kwa ajili ya mke wako. Wanaume wazuri wasafi anaona huko TikTok tu huko, utaona anaangalia mabwana tu huku. Wewe unajiweka rafu rafu, hata kama wewe ni fundi gereji, ni kweli ni kazi nzuri ina pesa. Sasa ili tukuone unafanya kazi ya maana, ndo na oili zako unaingia nazo nyumbani. Tafuta overall lako la gereji, umemaliza. Mimi nilikuwa na fundi wangu akinifundisha zamani wiring. Huyu fundi nilikuwa namshangaa sana. Unajua kazi ya magari oili haziishi kwenye kucha muda wote. Ule muda kuondoka anasugua kucha, haibaki hata kitu. Na kati sisi wanafunzi tuondoka, yani utamjua mtu fundi gereji muda wote kucha chafu. Haina maana hiyo kabisa. Nguo zote ikitokea gari hapo hapo kashalala, mpaka anagombana na mke wake, "Mume wangu vipi, mbona maoili?" Ambia ndio kazi zenyewe, hamna muda wa kulemba saa hizi. Sasa hakuna nguo za kazi. Wanampenda mwanaume msafi. Sifa mbili za mwisho. Sifa mbili za mwisho, na hizi sifa ni 20, lakini hizi 5 ili tuhifadhi tuondoke nazo. Sifa ya tatu, wanampenda mwanaume ambaye ni sabirun, wanampenda mwanaume mwenye subira, mutahammalun, mvumilivu, subira na uvumilivu. Yaani mwanamke ana matatizo, anaweza akakasirika na akapanda juu akakudai talaka, niache, naomba unipe talaka yangu. Sasa haimaanishi kwamba ni kweli anadai talaka, wallahi la, hadai talaka huyo, anataka kukuonesha. Isipokuwa wanawake si mafasaha, wanawake hawana ufasaha wa kuzungumza. Si unaona mambo ya kesi, Allah anasema patikane rajulaini minkum, wanaume wawili. Hakuna wanaume wawili, basi rajulun wa mraatani, then fatudhakir ihdahuma al-ukhra, wale wanawake wapatikane mwanaume mmoja na wanawake wawili. Ina maana vichwa viwili vya wanawake wawili ukivichanganya ni kichwa kimoja cha mwanaume. Mwanamke hawezi kutoa ushahidi peke yake mahakamani aseme mimi nasema hakimu niliona, si hivi. Mara nyingine mama aonesha tukio ilikuwaje, unamkuta anaanza kulia, anajikanyaga. Basi Allah sema fatudhakir ihdahuma al-ukhra. Basi huyu akisahau huyu dada Mwajuma haikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa vile. Hakimu anapata maelezo. Sasa huyu si mbainifu. Mara nyingine ana kitu moyoni anataka kukitoa, hawezi. Anaanza kutumia lugha za ishara, nipe talaka yangu, hataki kuachwa. Ushamzalisha watoto 10, aende wapi huyu saa hizi? Kuna maisha zaidi ya hapa. Anakuonesha kivitendo, hili unalolifanya si sawa, limenikera, kwamba badilisha. Sio na wewe sasa utaka talaka yako, nipe nimwandikie, ashadai sana, nipe nimwandikie. Hawamtaki mwanaume huyu, naomba talaka yangu. Usiashumu huyu kweli anataka talaka. Wanamtaka mvumilivu, hula mbivu. Ah, basi mke wangu talaka ya nini? Subiri basi, ngoja nikwambie. Utaona ukimtuliza akishuka chini, Mkielewana kisha sahau, sijui kwa nini nadai talaka mume wangu, naomba unichukulie kama mwana, usije ukaniacha. Unajua mimi baba fulani nakupenda. Sasa mke wangu ukinipenda ugomvi lazima utaje talaka. Haya mambo yao. Lakini wewe kidogo tu anamwacha mimi. Umeacha wanawake 10 mpaka sasa hivi. Hawampendi mwanaume huyo mwenye jazba za kike, wanamtaka mwenye jazba za urujula za kiume. Sabirun, mwanaume mvumilivu. Sifa ya mwisho, wanampenda mwanaume shakhsia, anachukua maamuzi yake mwenyewe. Wanampenda mwanaume mwenye maamuzi, yani mwanaume yule ambaye sio ndoa kashikilia dada, sio ndoa kashikilia mama, ndoa imeshikiliwa na familia. Kwa hiyo kuna mtu akisema jambo tu uko tayari kwenda kukosana naye. Mama akishasema leo msiende out, usiende na mke, maana kuna baadhi ya wakwe wengine wanaziingilia ndoa hatari, na hii si sawa. Mtu ataka kutoka na mkwewe, msitoke leo, mimi natoka mimi leo. Ayo ndio kishasema basi hatuwezi kutoka. Brother kashasema tukae hapa hapa. Hapana, wanawake wapendi hivi, hasa kwenye ukewenza. Wanawake wanampenda mwanaume aliosimama sawa sawa. Sio akishasema bi mkubwa tu, huyu mdogo hana haki, usiende kulala huko. Haya basi, samina wa ata'na, tumesikia tumetii. Hawampendi mwanaume anayeyumba yumba. Mtume kasema msiwe kama bendera, mnaenda huku na huko. Mwanaume simama imara, wewe ni simba, usiwe unatamili unayumba yumba. Wanawake hawampendi huyo, wanampenda mwanaume mwenye maamuzi yake mwenyewe. Hizi sifa tano tukome nazo ili Ijumaa isiwe ndefu, lakini pia tusiyasahau, lakini pia tubadilike. Ukirudi nyumbani sema hivi, sifa ya kwanza ilikuwa nini vile? Uromantic. Sifa ya pili ukarimu. Sifa ya tatu bwana usafi. Sifa usije kusema akatutukana bwana, unaona hivi nilivyovaa, hasa mimi anaongea hutuba kanitolea macho kama mimi si mtu yule. Hapana, haina maana hiyo. Ijumaa ijayo si hutubu mimi, lakini khatibu ajaye kama yuko hapa waulize watu waliofanya mambo haya, wallahi utakuta mapenzi makubwa yamepatikana na wake zao. Watu wengi tuna magomvi mengi na wake zetu, na hata tukizungumza hatuna maelewano. Mtu mmoja alitoa muhadhara wa ndoa kama hivi, kisha akauliza, jamani, ndio nimesema niliyoyasema, nani na nani ana mapenzi na mke wake wanapendana, anyoshe mkono juu. Basi watu wote wamenyoosha. Asemaye matatizo ya ndoa tunayoyasikia kwenye mabaraza, mnanidanganya. Sasa nafanya tafiti, kila mmoja achukue simu yake alafu atume neno moja tu kwa mkewe, amwandikie I love you so much, amwandikie nakupenda mke wangu, amwandikie maneno haya tu. Basi kila mmoja katoa simu yake katuma, anajua yameisha, asema sasa kabla majibu hayajarudi badilishaneni simu, kila mmoja ampe jirani yake simu yake, tusubirie majibu. Umeona kivumbi hicho, kila mmoja akampa mwenzie. Sasa message za siku ta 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 ta, yule bwana akasema haya zisomeni. Message ya mwanzo iliyorudi, mwanamke akajibu makubwa madogo yana nafuu. Unaona sasa mtihani huu. Mwingine toba ya ilahi. Mwingine kauliza kwani we nani? Samahani, hajazoea, hajazoea. Mwenyezi Mungu azilinde ndoa zetu inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.